Mungu alikuwa na makusudio makubwa sana kukukutanisha na mimi, kukukutanisha wewe na familia yangu mimi.
Yule binti ambaye umetoka naye nje juzi, alafu nikasikia pia anatamka neno mama.
Mama? Hapana mume wangu.
Unajua Oti ameniumiza sana. Oti alikimbia na pesa zangu kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hizi misunderstanding za mimi na ni kwa sababu ya Oti.
Unajua toka tuingie kwenye mahusiano mimi na wewe, hakuna siku hata moja ambayo tuliwahi kuingia lodge au kulala lodge.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni sala.
Karibu, nakuja.
Oh Baba, mulika jicho nione.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Mama nimemkuta?
Yupo ndani.
Nisemeshe tafadhali.
Aya, sawa.
Karibu sana.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba. Habari ya nyumbani?
Salama kabisa. Pole kwa ugeni wa ghafla.
Asante sana babangu. Ugeni ni baraka.
Mimi kwa majina naitwa Kelvin Maru. Ni mchumba wake Loveness.
Nikusaidie nini?
Samahani kwa haya nitakayoyazungumza hapa kama atakuwa nakukosea heshima, lakini nimefikiria litakuwa ni jambo la busara kama nikikufahamisha ukweli. Mama, watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio kila mzazi analitambua hilo ama analiona hilo. Huenda Loveness akawa si chochote mbele yako, akawa hana thamani yoyote ile mbele ya macho yako, lakini ana thamani kubwa sana kwangu mimi. Thamani yake ni kubwa sana katika familia yetu. Mama yangu siku zote alikaa akimuomba Mungu aje akutane ama amuone mama aliyemzaa Loveness. Unajua kwa nini? Kwa sababu Loveness ni mtoto wa kipekee. Alivyo navyo Loveness, mabinti wengi, watoto wengi hawana. Mama yangu amekuwa akijivunia Loveness. Nilikuwa sipati picha mama yake mzazi na Loveness atakuwa proud kiasi gani kuwa na binti kama yule. Unajua mama, Loveness alikuwa anahitaji kitu kimoja tu kutoka kwako. Akuite mama na wewe uitikie binti yangu. Hilo tu basi. Hana dhiki yoyote. Hahitaji chochote kutoka kwako. Hahitaji mali, hahitaji kukaa hapa, hahitaji kingine chochote zaidi ya upendo wako wewe kama mama kwake. Alikuwa amesahau yote yaliyotokea mama. Yote. Huenda ukawa na sababu, huenda ukawa na sababu kubwa za kumkataa binti yako. Lakini nikwambie kitu kimoja mama, majuto huwa ni mjukuu. Angalia, leo hii uko hai, leo hii uko na afya, hujui ya kesho aliyoyapanga Mungu dhidi yako. Utamkumbuka yule binti mama, utamkumbuka. Mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini pia kama nilivyotanguliza samahani kwako, naomba unisamehe kama nitakuwa nimekuvunjia heshima mama yangu, mama mkwe wangu. Nisamehe sana. Hebu fikiria mama, fikiria anajisikiaje ama alijisikiaje?
Inatosha. Karibu tena siku nyingine.
Okay, sawa. Uwe na siku njema mama.
Sawa.
Lakini utakapomhitaji binti yako ama utakapokumbuka kama yule ni binti yako uliyomzaa wewe mwenyewe, yupo kwangu, yupo katika mikono salama, muda wowote, saa yoyote ukimhitaji.
Tina. Ha, kama unavaa nguo za harusi.
Nisamee shoga yangu, lakini nishamaliza.
Haya, tuwai basi. Kwanza tunaenda na usafiri gani?
Yaani hapa tunakuja bajaji. Itatupeleka na itaturudisha. So unajua tena huko mama barabarani usafiri muda mwingine kwa shida. Mimi sipendi usumbufu.
Haya, sawa.
Haya.
Tina, tuondoke. Unatafuta nini tena? Shida nini?
Maya, pesa zangu hazipo. Ah, mamangu, pesa zangu mimi. Pesa zangu. Pesa zangu jamani.
Sasa Tina, unajua unanichanganya. Pesa si umetoa jana? Eh?
Itakuwa Denise. Tena Maya.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole.
Unajua mimi nilikwambia pesa kwangu sio tatizo, ni kitu kidogo sana. Hiyo imezidi paka pesa unayonidai. Unacheka mwenyewe.
Nashukuru sana bosi wangu. Asante sana.
Sasa hapa nataka nikuulize swali. Utaendelea kunizungusha kwenye mizunguko yangu au nitafute bodaboda mwingine?
Ah, kaka. Yaani utafute bodaboda mwingine kwa sababu gani sasa? Bora ubaki na mimi mvumilivu.
Wewe si ulikuwa unanichamba, tunanitolea namba, unanitolea maneno ya kipumbavu, unaniambia sijui nini. Oh, kwa hiyo sasa endelea kubwata basi.
Hebu tuachane na hayo bwana, hayo tayari ameshapita ndugu yangu. Mimi nitakupeleka popote unapotaka, hata sasa hivi wewe twende. Yaani hivyo tu kaka.
Wewe Neli, unachopaswa kutulia. Mimi nikisema jambo na maanisha. Na hicho ni kidogo, nimezidisha pesa unayodai, kinachofuata ni gari.
Sasa hapa naanza kuamini sasa katika ahadi zako sasa kwamba ipo siku utanunua gari na kuweza kunipatia. Kwa hiyo usijali, wewe kuwa na amani kabisa.
Si ndio?
Yeah. Basi sawa kaka, mimi nashukuru sana. Lakini kuna jambo nilihitaji kuweza kukushauri. Samahani lakini kama utojali.
Hela inabadilisha watu, kashakuwa mshauri tayari. Hebu nishauri.
Hamna. Unajua nini kaka? Unajua kwa jinsi ulivyo na elimu yako inaruhusu kabisa wewe kuweza kutafuta kazi yoyote ile na ukaweza kufanya, kuliko kuweza kupoteza muda wako kuweza kumtafuta mtu ambaye mpaka sasa hivi hakuna matumaini yoyote ile ya kuweza kumpata. Kwa nini usitafute kazi ofisi nyingine na ukaweza kufanya kuliko kupoteza muda wako kumtafuta Oti, na hii huenda hata hizo pesa zenyewe Oti huenda ameshamaliza hana. Unajua kwa muonekano wako jinsi ulivyo.
Wewe nisikilize Neli. Hivi unajua nimevumilia sana kukusikiliza. Kwa hiyo huo ndo ushauri unaotoa? Ni ushauri gani wa kipumbavu huo mzee?
Lakini
Unajua Oti kaniumiza kiasi gani? Unajua ni maumivu kiasi gani napitia kwa sababu ya Oti? Afu unanishauri upumbavu tu. Nitahakikisha namtafuta Oti ndani, nje, nje, ndani mpaka apatikane.
sawa kaka, lakini nilijaribu tu kukushauri. Unajua kwenye ushauri unaweza kukubali au kukataa.
Wakati mwingine usiniambie ushauri wa kijinga namna hiyo. Unachopaswa kunishauri wewe ni kunizungusha, labda Oti umemuona sehemu, umemuona wapi, twende, lakini sio kunishauri niachane naye. Nitamtafuta paka nimpate.
Lakini tumeshazunguka sana kaka kumtafuta.
Kwani shida yako ni nini? Anayemtafuta ni nani? Mimi au wewe? Kama kazi imekushinda, leta pesa yangu hiyo iliyozidi.
Hamna kaka. Samahani. Tuendelee tu na kazi kaka. Samahani sana.
Ishikilie.
Nafikiri sasa nishamaliza mizunguko yangu. Naweza ukajikoki tuondoke.
Wewe ulienda wapi kwanza? Yaani umenitoroka hapa asubuhi asubuhi bila kuniaga wakati nimelala, hata kuniamsha. Wewe umeondoka. Mpaka umeweza kunipa pressure nikajua na wewe umenikimbia tena.
Loveness, nikukimbie mimi niende wapi? Nishakwambia mimi na wewe afe kipa afe beki. Yaani uchomoki sikuachi. Wewe jiandae tuondoke bana. Mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu kuna nishamaliza.
Mizunguko? Mizunguko gani hiyo? Na huku upo ugenini?
Ni kweli niko ugenini lakini sina kamba mguuni. Unajua mimi mtoto wa kiume na ukizingatia huu mji mimi sijawahi kufika kabisa. Nilikuwa napita pita huko kuangalia fursa zingine. Morogoro sijawahi kufika. Naangalia fursa. Naweza tukapata fursa yoyote mama ukashangaa tumehamishia kampuni Morogoro. Ama sisi wenyewe tumehamia Morogoro. Wewe jiandae tuondoke. Mimi niko tayari mwenzako kama unavyoniona. Nimekuja na nguo moja naondoka na nguo moja. Jiandae tuondoke.
Ah, sawa.
Kwani nguo sikoshe zaandaa kabisa?
Subiri kusanya kusanya.
Chap chap. Kusanya basi tuondoke.
Subiri sasa jamani. Maka tunafukuzwa.
Shemeji.
Pesa yangu iko wapi?
Nini tena?
Pesa yangu iko wapi Dennis?
Wewe. Tina, shemeji, shem. Shemeji, wewe, msubirini kwanza jamani. Shem, kuna nini? Shemeji. Tulieni basi kwanza.
Vitu vyangu.
Shemeji, tulie.
Bwana haya kuhusu. Fanya mambo yako.
Alafu wewe Tina wewe. Tina hebu je. Tina. Tina, hebu twende nyumbani, mambo gani tena kuzilishana. Basi mimi utanikuta nyumbani.
200,000 nyingine iko wapi?
Eh?
Dennis, 200,000 nyingine iko wapi?
Basi taratibu.
Hivi Dennis una akili gani lakini wewe? Eh?
Nimemlipa bodaboda.
Haya, 200,000 nyingine iko wapi na wewe?
Mimi ameshanilipa deni langu na tayari nishampelekea bosi wangu. Sina chochote kile hapa.
Dennis unataka nini? Dennis nikufanyia nini? Mwanaume gani usiolizika wewe? Ni mwanaume gani usiolizika Dennis wewe? Mashika hela shika. Dennis nina hasira na wewe unajua. Nimekuvumilia kwa kila kitu. Ukaona haitoshi ukaenda kunibia na hii hela. Hela yenyewe 400,000 tu Dennis.
Basi
400,000 unaenda na unaiba. Mwanaume una akili kweli wewe?
mimi
Una akili Dennis?
basi.
Niache.
Tutaenda kuongea nyumbani sawa? Tusizalilishane hapa kuwapa faida watu. Mimi na wewe si unajua tunaelewana. Tutazungumza ndani.
Dennis, usipokubali kubadilika na kuanza upya, basi ujue mwisho wako ni mbaya sana na unakaribia. Unakaribia Dennis. Tuondoke.
Kaka, kumbe hela yenyewe uliiba?
Nimekulipa sijakulipa? Acha shobo.
Hebu vumilia basi. Jaribu kujizuia. Usilie, ni mapito tu ndugu yangu.
Maya, hujui tu yule mwanaume. Sikujua kama mwisho wetu utakuwa ni umi na yeye. Amenishauri mimi vitu vya ajabu. Ningejua hili wala singeweza kumsikiliza Maya. Na mwanaume akaniharibia mimi maisha yangu.
Basi Tina.
Akaniharibia maisha yangu mimi Dennis, jamani.
Basi mama. Kichwa kitakuuma sasa, acha usilie, umelia kwa muda mrefu ujue.
Hapana. Maya, hujui jinsi gani ninavyoumia. Hujui jinsi gani ninavyojisikia.
Najua Tina. Basi tulia.
Sijui hata nimemkosea nini Mwenyezi Mungu mimi. Sijui nimemkosea nini mimi. Maya, yule mwanaume ndiye ana maneno matamu. Huwezi amini. Anaweza akaongea maneno ukamuelewa, ukasema mtu si ndio huyu, lakini kumbe ni mnyama. Najuta kumsikiliza mimi. Najuta.
Hata yeye pia anahitaji nafasi ya pili Tina. Kwa hiyo usitoe maneno makali kwa ajili yake.
Hakuna nafasi yote ambayo nitaweza kumpatia. Dennis ni fungu la kukosa Maya.
Dennis amefanya nigombane na familia ya Kevin. Amefanya nigombane na kila mtu. Dennis ameharibu maisha yangu yote kwa ujumla.
Tulia Tina, tulia basi, tulia basi.
Maya sio Dennis wa kusamehe katika dunia.
Tulia sasa Tina. Ah.
Loveness, imekuwaje mwanangu?
Nashindwa kuongea mama, nashindwa.
Imekuwaje safari yako?
Mama, kusubiri kote ndani ya wiki moja. Matumaini yangu yalikuwa hata mama yangu pia ana kiu ya kuniona mtoto wake. Kumbe nilikuwa najidanganya mama yangu, nilikuwa najidanganya. Mama, nimefika pale, mama yangu amesema hanitambui, hajawahi kuzaa mtoto kama mimi, hana mtoto anaitwa Loveness.
Imekuwa hivyo au amekusahau mwanangu?
Hapana, hapana mama, hapana. Mama, hapana mama. Ni ngumu kutokea mama kumsahau mtoto aliyemwacha akiwa binti anayejitambua mama. Hapana.
Basi, basi binti yangu. Nyamaza mwanangu. Anjo, njoo mama. Njoo.
Mama, naumia mimi. Mama yangu hanitaki eti.
Loveness, niangalie mamangu, niangalie.
Mama, miaka yote hiyo hata nikumbuki mama.
Basi. Sawa, sawa.
Alikuwa hata nikumbuka hata nifikiri.
Nakuelewa mamangu, nakuelewa unachopitia. Lakini kutoe hofu tu. Wewe ni binti yangu. Eh? Na mimi ni mama yako. Loveness. Eh? Utaniita mama na utaniita mkwe. Vyovyote unavyojisikia kuniita. Eh? Mimi nakuchukulia ni binti yangu niliyekuzaa. Basi na mimi nichukulie kama mama yako, sawa? Wala hujapungukiwa na kitu chochote. Umenielewa mamangu? Naamini ipo siku atakutafuta yeye mwenyewe. Umenielewa mamangu? Basi usilie. Si unajua hali yako ilivyo mamangu, eh? Si unajua eh? Ah, usije ukasababisha matatizo mengine. Basi. Basi mamangu. Tulia. Basi.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Nami